Mimi nimefanya kazi na Ndugai kwa ukaribu, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati, yeye akiwa naibu spika na mimi ndio nilimwambia lazima uwe spika, na mimi nilikuwa kwenye timu yake ya kampeni kumfanya kuwa spika, kwa sababu naamini au nilikuwa naamini kwamba Job Yustino Ndugai, kwa sababu ni mbunge ambaye amekwea nafasi zake, amekuwa mbunge wa kawaida backbencher, amekuwa makamu mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa bunge, amekuwa naibu spika mpaka spika. Huyu ndio mtu ambaye analijua bunge ipasavyo. Mimi nilishtuka nilivyomuona namna ile alivyomuita Profesa Assad, nilishtuka. Ndio maana nikasema Ndugai nayemjua mimi sio yule niliyemuona kwenye press conference. Yule Ndugai mwingine yule. Yule ni Ndugai ambaye anafanya kazi ya mtu, sio Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni toka mwaka 2005. Sababu Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni anajua umuhimu wa ofisi ya CAG. Na hata kama angekuwa na hasira namna gani, najua jamaa yangu ana hasira sana, najua na nyote mnajua, lakini hata kama angekuwa na hasira namna gani, ni jambo ambalo lingeweza kuwa settled wenyewe, wakakaa wakazungumza, kama amekasirika wakaombana radhi bila kuweza kuhatarisha uhuru wa ofisi ya CAG. Busara ya kawaida tu. Na mimi najua kwamba Ndugai na CAG walizungumza, waliombana radhi na yaliisha, ila kuna mtu alienda kumtikisa Ndugai, haya siishe. Lakini kwa sababu tunajua ndani ya bunge leo kuna ripoti ya special audit, ukaguzi maalum ya 1.5 trillion. Spika toka mwezi Novemba hajapeleka bunge kwenye kamati ya PAC. Tunajua spika sasa hivi kazi zote ambazo PAC na laki walikuwa wafanye na CAG amezibadilisha. Kwa hiyo PAC labda abadilishe kesho Jumatatu. Mpaka sasa PAC haiwezi ikaipokea ile taarifa ya 1.5 trillion na kujadili kuingiza bungeni ijadiliwe Januari. Kwa hapa kuna kamchezo kakuzuia wananchi kujua 1.5 trillion zilitumikaje. Kuna kamchezo hapa. Lakini pili, tunajua kwamba Profesa Assad ni mtu madhubuti, ni mtu ambaye hageuzwi geuzwi, na kuna matumizi mabaya ya fedha za umma ambayo yamefanywa kinyume na katiba, kinyume na sheria, hayakuwa kwenye bajeti na kadhalika. Kuna miradi mingi ambayo imetekelezwa hapa nchini bila kufuata sheria za fedha za nchi.